Kanisani utasimama na Mungu, ukiwa nyumbani utasimama na Mungu, ukiwa matembezi utasimama na Mungu. Niliwaambia siku ya mkesha, kukesha sio kuamkia siku kwenda jioni au kuamkia siku ya leo kwenda kesho. Hata unapokuwa nyumbani kesha, unachota maji umekesha, unatembea barabarani kesha. Saa yote unaweza kukutana na gari ikakupitia. Amen. Na uelewe hili jambo kwamba sisi tuliookoka tuna bahati nzuri. Bwana anatujulisha kila kitu. Wewe ukitaka kawaulize wachawi. Nyama za watu zikikosa wanatafuta kurana. Amen. Nikasikia katoto kama anasema, sisi tunakula nyama za watu, tunaziraga mno, tunabanika, zingine tunaoka, tunakula. Bwana Yesu atusaidie. Tembea na Yesu akusaidie katika maisha yako, akusaidie katika mwenendo wako. Mwambie Bwana aondoe dhiki, taabu na magonjwa yote ndani ya mwili wako. Mwambie Mungu akuondolee yale yanayokuzuia usimuone Mungu. Iko nguvu inayozuia usiweze kukubali maneno ya Mungu. Amen. Niliwauliza, fanya tathmini wakati unaokoka na sasa. Linganisha. Ulikuwa na moto, moto. Matokeo yake moto umezimika. Nani aliyeuzima? Ni darubini au ni wewe? Moto unauzima kwa sababu ukienda maisha yasiyofaa kwa Kristo utaona taa. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili ya watu ambao ni viwete kutoka tumboni mwa mama zao. Umeombewa mno, umepelekwa mbele za Bwana mno, lakini hujapata chochote kile. Uwete sio lazima uwe wa miguu. Inawezekana ukawa kiwete kwa ajili ya kansa, ukawa kiwete kwa ajili ya mambo yako yanayokuzunguka, ukawa kiwete ufahamu wako umetiwa giza, ukawa kiwete unapata pesa zinaisha, unapata mshahara unauweka katika mifuko iliyotoboka toboka, unafanya biashara ufanikiwi, hata ukifanikiwa hakuna faida. Halo, mwili wako hauko smart sana, unaandamwa kila wakati na mambo mabaya, mamikosi na mabaraa, mandoto mabaya, yaani kila unapolala unajiona kama ni mtu aliyekataliwa. Nataka Yesu leo akupe alicho nacho. Amen. Amen. Wewe unayejisikia pita, tuombe kwa ajili yako. Pita, pita. Bwana afungue biashara zako, Bwana afungue huu mwili wako, Bwana afungue maisha yako. Haleluya. Hata kama una kichomi kiondoke juu yako, hata kama unasikia kubanwa mbavu zitaachia miguu yako hiyo, ufanye zoezi, utembee. Kila kitu ambacho kinakutatiza, kifua kinabana, mbavu zinabana, mgongo umekamata, shida nyingi tu zinakukabili, unatamani kufa leo, unatamani kufa kesho, unatamani, unasema kwa nini nilizaliwa, mpaka unaanza kumkufuru Mungu wako aliyekuumba. Uko hapa, Yesu akutendee atakavyo. Yesu akutendee muujiza. Yesu aondoe taabu na mateso ulio nayo. Namtangaza Yesu akusaidie. Wanadamu hawajakusaidia. Wakikusaidia sana sana kupeleka kwenye chai, wakikusaidia saa nyingine kununulia uji. Leo Bwana nataka aseme pamoja na wewe, nguvu za giza zikuache katika jina la Yesu. Roho za mashetani zikuache katika jina la Yesu. Roho za ukahaba zikuache katika jina la Yesu. Roho za kichawi zikuache katika jina la Yesu. Roho zinazokamata mishipa ya miguu yako zinakaza mahali ulipo zikuache. Hayo maumivu yasiyoisha yatoweke katika jina la Yesu. Funika macho yako. Ombe wazee wa kanisa, watumishi wa Mungu, mkae nyuma ya watu hawa tunapokwenda kukemea.
Katika jina la Yesu Kristo, kuna jambo limepandikizwa ndani ya maisha yako. Kuna mitego imetegwa ndani ya maisha yako. Kuna nguvu za giza ziko ndani ya maisha yako. Yesu akukemee. Mashemasi, tukae nyuma ya watu hao. Watumishi wa Bwana, tukae kwa watu hao. Naona Yesu anashuka ili atende miujiza mikubwa, ili akusaidie kwa kile kinachokutatiza kiondoke juu yako. Ile nguvu ya giza, nguvu ya shetani, roho za mauti, roho za kukataliwa, roho za kuota ndoto chafu ziondoke juu ya maisha yako. Magonjwa yasiyoisha, vipanda uso, roho zote za shetani, mamlaka ya giza ya kuachie katika jina la Yesu Kristo, ya kuache katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za ila zikuache katika jina la Yesu Kristo. Pepo za kichawi, pepo za minyamkela zikuache katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Mwambie asante Yesu, asante Yesu. Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, shuka leo kwa ajili ya watu hawa, shuka sasa kwa ajili ya watu hawa. Matatizo walio nayo, nguvu tofauti na yako Bwana walio nayo, iwaachie mara moja. Roho za kuzimu, roho za umauti, roho za kukataliwa, roho kinyume na mapenzi ya Mungu ziwaachie, zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya fundo ya miguu yako, katikati ya kiuno chako, katikati ya mgongo wako, katikati ya tumbo, viungo vyote ndani ya tumbo, na kuamuru katika jina la Yesu. Wewe shetani, wewe nguvu za giza, wewe pepo za kichawi, wewe pepo za ushirikina, pepo za minyamkela, pepo zinazosumbua, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Matatizo ya kifua, matatizo ya tumbo, matatizo ya mgongo, matatizo ya minyamkela, ndoto za ajabu, kubana kifua, mwili mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akukemee wewe pepo mchafu, wewe pepo wa huzuni, pepo makata, pepo maimuna, pepo subiani, mwachie huyo mama, achia maisha yake, achia mikono yake, achia tumbo lake, achia mgongo wake, achia mawazo yake. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nguvu zote za ila, mipango ya ibilisi, nguvu za mashetani, toka hama katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, roho za mizimu, roho za mashetani zikuache, zikuache katika jina la Yesu. Funguka, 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 pokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa uzima, Roho wa uzima atembee katikati yako, akuondolee adha, mawazo unayoyawaza yaondoke kwako. Yesu ashuke kwako, akusaidie katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ondoka nguvu zote za giza, ondoka nguvu zote za mashetani, ondoka roho za kuzimu, ondoka matatizo yote yakuache tangu sasa, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee. Natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Upokee uzima katika mwili huu, upokee uponyaji katika mwili huu, na Bwana Yesu akukemee. Natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, roho zote za giza, mipango mibaya ya shetani ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mzima, nenda kwa amani. Kwa jina la Yesu, pokea uzima katika tumbo lako, pokea uzima katika mwili wako, uwe mzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, roho Roho za mizuka, nguvu zote za